Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, siku ya leo ni siku nzuri ambayo tumeweza kukutana kwenye viwanja vya Gandhi Hall, na leo tumekutana na taasisi ya The Desk and Chair Foundation na mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa wilaya yetu ya Nyamagana, na The Desk and Chair Foundation wameweza kukabidhi madawati zaidi ya 300. Madawati zaidi ya 380 na kitu, na hii ni moja tu ya kazi ambazo wanazifanya. Nisikuchoshe mtazamaji wangu, naomba moja kwa moja tukaungane na mgeni rasmi pamoja na mwenyekiti wa The Desk and Chair Foundation tukaone kile ambacho wamefanya siku ya leo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, dawati unazoona mbele zilikuwa zikabidhiwe siku hiyo, lakini wakati ule mambo mengi yaliingiliana, kwa hiyo tulisitisha, na ndio leo tumeona kwamba kwa vile tulikuwa tumenuia siku hiyo, basi tunaunganisha kama ni mradi wa siku ya mtoto wa Afrika kwa niaba ya The Desk and Chair Foundation. Risala kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Mama Amina Makilagi, mkuu wa wilaya Nyamagana, siku ya Jumatatu tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2021. Mheshimiwa mgeni rasmi, mama yetu Amina Makilagi, mkuu wa wilaya Nyamagana, Mheshimiwa afisa elimu mkoa, afisa elimu jiji la Mwanza, Mheshimiwa diwani wa kata ya Nyamagana, viongozi wote wa serikali na waalikwa wote mliohudhuria hapa leo, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote, kwa niaba ya uongozi wa na wafanyakazi wote wa taasisi ya Desk and Chair Foundation, natoa shukrani za dhati kwako mkuu wetu wa wilaya Nyamagana kwa kuwa nasi leo hii na kuwa mgeni rasmi kwa hafla hii fupi kushuhudia kazi zetu na pia kukabidhi madawati kwa shule mbalimbali. Utambulisho. Kwa jina naitwa Sipten Meghji, mzaliwa wa Mwanza, ni mwakilishi wa taasisi ya The Desk and Chair Foundation ambayo imesajiliwa nchini Uingereza mwaka 2003 na hapa Tanzania tulipata usajili wa kampuni kwanza mwaka 2009. Mimi pia ni mwenyekiti wa Bilal Muslim Mission of Tanzania kanda ya Ziwa ambayo imesajiliwa nchini mwaka 1968 na ina matawi yasiyopungua 100. Yasiyopungua 100 nchini kote, na hivi karibuni nimeteuliwa na mkuu wetu wa mkoa kuwa mwenyekiti wa kamati ya watu wenye ulemavu wa mkoa wa Mwanza na pia ni mwenyekiti wa mtandao wa asasi zisizokuwa za kiserikali NGO Nyamagana. Madhumuni makubwa ya taasisi ya The Desk and Chair Foundation ni kutoa huduma mbalimbali za kijamii bila kuchagua, bila kubagua. Mwanzoni tulisajiliwa kama kampuni binafsi inayojishughulisha na masuala ya jamii na kwa sasa tumesajiliwa kama asasi isiyo ya kiserikali NGO yenye namba ya usajili NGO.I.NGO/R2/000354. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu tumeanza kazi za huduma za kijamii tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kugusa maisha ya jamii kama ifuatavyo. Tumefanikiwa kukabidhi madawati ya shule ya msingi na sekondari zaidi ya 4,000 kwa kanda ya Ziwa na visiwani. Tumefanikiwa kutengeneza madawati 1,000 yaliyoharibika kwa shule za msingi na sekondari jijini Mwanza. Tumeweza kufadhili ujenzi wa madarasa 12 ya shule tofauti tofauti za msingi yakiwemo madarasa mawili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum ambayo yanakuwa na madawati, huduma za vyoo, jiko na bafu. Hiyo nafikiri ulishuhudia majuzi hapo. Kwa mwaka 2020 na 2021 tumefanikiwa kusaidia wanafunzi zaidi ya 10,000 wa msingi, sekondari, elimu maalum na elimu ya juu katika mahitaji yao ya msingi ya kielimu kama vile vitabu, madaftari, elimu, kalkuleta, sare za shule na vifaa vingine muhimu. Hadi sasa hivi tumeweza kufadhili zaidi ya wanafunzi 300 wasomao vyuo vikuu na kozi maalum, na takriban asilimia 40 ya wanafunzi wamemaliza masomo yao na kufaulu na wameanza kutumikia jamii kwenye maeneo mbalimbali.
Tumekuwa wadau wakubwa wa kitengo cha damu salama katika kuhamasisha uchangiaji wa damu, na kupitia ufadhili wetu zaidi ya chupa 10,000 za damu zimepatikana na kuokoa maisha ya wahitaji mahospitalini takriban 30,000. Kwa maana ya sasa hivi teknolojia, chupa moja ya damu inaweza ikaokoa maisha ya watu watatu. Tumeweza kufadhili taa za sola za aina ya D-Light 10,000 na kuwapatia wanafunzi wa darasa la 7 na la 4, na imeleta mafanikio makubwa katika kufaulisha wanafunzi wengi zaidi. Tumeweza kufunga taa za sola kwenye nyumba za nyasi vijijini. Hadi leo tumefunga kwenye nyumba 420 kwenye vijiji ya mkoa wa Mwanza, Dar es Salaam, Geita na Simiyu. Ufadhili huu umeleta faida kubwa kwa familia husika kwa kuokoa pesa za mafuta ya taa, ununuzi wa betri za tochi. Watoto wa familia husika ufaulu umepanda kwa sababu ya kupata fursa ya kujisomea usiku. Afya ya familia kuwa bora kwa sababu hawavuti moshi kali au moshi yenye sumu tena wakati wa kupumua, na usalama wa watoto wa kike umeimarika zaidi kutokana na mwanga wa kutosha kwa ajili ya kujisomea usiku na kadhalika. Zoezi hili ni endelevu na baada ya wiki mbili nyumba zingine 130 watafungiwa taa hizo. Nafikiri mtaalamu wa taa tunaye hapo kama ataweza kusimama. Bwana Yusuf. Yeah. Tumeweza kufadhili baiskeli za watu wenye ulemavu na wheelchairs zaidi ya 600 kwa walengwa, na imebadilisha maisha yao mara moja, maana wanaweza kwenda maeneo mbalimbali kama sehemu za ibada, mahospitalini, sokoni na kadhalika. Tumeweza kufadhili viungo bandia prosthesis kwa waathirika wa ajali au magonjwa. Zaidi ya watu 80 wamepatiwa miguu bandia na imewasaidia maisha ya walengwa kurudi kwenye hali ya kawaida. Tumeweza kujenga kufadhili nyumba 7 za kuishi zenye gharama nafuu kwa wastahiki, haswa wajane, mayatima, wazee na familia zao. Tumeweza kufadhili visima vifupi vya maji safi 550 kwenye sehemu mbalimbali nchini, na sasa hivi tumekamilisha visima 5 mkoani Lindi, 3 Rufiji, 5 Handeni Tanga, ambazo zitakabidhiwa rasmi kwenye wiki 2 zijazo. Tumeweza kufadhili mabegi yenye vifaa vya kujifungulia wakina mama, maana wakina mama zaidi ya 500 zimepelekwa kwenye vituo mbalimbali kwa ushirikiano mkubwa kutoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa. Tumeweza kufadhili sanda zaidi ya 10,000 kwa ajili ya kuwastiri marehemu haswa wa familia wasio na uwezo. Tumeweza kufadhili wanafunzi wetu na wengine pia laptop zaidi ya 70 ambazo ni nyenzo au kifaa muhimu sana kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu. Tumeweza kufadhili matenki ya kuhifadhia maji 290 kwenye maeneo ya jamii kama vile mashuleni, misikitini, mahospitalini. Matenki hayo ni ya ujazo mbalimbali kulingana na hitaji la eneo. Hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure imenufaika na huduma zetu kwa kujengewa vyoo 38, chumba cha CT scan, kukarabatiwa kisima kirefu, banda la kupumzikia na vifaa mbalimbali vya hospitalini hapo. Tumeweza kujenga banda la kupumzikia kwenye eneo la kituo cha afya ya Namagana ambao imekuwa msaada mkubwa kwa wagonjwa wanaopata huduma hapo kituoni. Nafikiri banda hili liko hapo nyuma tu. Tumeweza kufadhili fimbo nyeupe 150 kwa ndugu zetu wenye ulemavu wa macho, na tumefadhili bima za afya NHIF Toto Afya Card kwa zaidi ya watoto 600. Tumeweza kufadhili bima ya afya NHIF kwa watu wazima familia 10. Tumeweza kufadhili bima ICHF zilizoboreshwa kwa familia zaidi ya 600, na tumeweza kusaidia watu zaidi ya 300 mitaji midogo midogo ili kuweza kujikimu wao na familia zao.
Tumeweza kukabiliana na janga la Uviko 19 COVID-19. Taasisi yetu imeweza kufadhili ndoo zenye ujazo mbalimbali kwa ajili ya kunawia mkono kwa maji tiririka, na pia tulifadhili chupa 1300 za hewa za oxygen kwa ajili ya wahusika wagonjwa hao. Chupa hizo za hewa za oxygen zilisambazwa kwenye vituo vya afya na mahospitali mbalimbali za mkoa wa Mwanza chini ya uangalizi wa ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi ya mganga mkuu. Tumeweza kujenga vyoo 311 bora, imara na vya kisasa kwenye maeneo mbalimbali ya jamii, mahospitalini, shule, msikitini, sokoni na kadhalika. Tumefanikiwa kugawa bajaji motorbike ambulance kwenye zahanati kwa ajili ya kusaidia wagonjwa mahospitalini. Hizi ambulance zimeenda takriban zote kwenye vituo vya vijijini, lakini moja tu iko hapo mjini. Tunasaidia familia zaidi ya 100 kwa msaada kifurushi cha chakula kila mwezi. Hii shughuli inafanywa kwa kushirikiana na taasisi ya Bilal Muslim Mission of Tanzania. Tunajitahidi kuwalipa gharama za matibabu za kawaida wagonjwa na magonjwa kama vile malaria, typhoid, UTI, macho na kadhalika, na wale wenye operation inapowezekana tunawalipia, na sasa tunao wagonjwa wa operation kubwa katika hospitali tofauti tofauti nchini zaidi ya wagonjwa 20. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na huduma hizi tulizotaja hapo juu, kuwafikia walengwa pamoja na huduma hizi zimeleta ajira kwa watu mbalimbali ambao wamekuwa wakilipwa ujira wao kabla ya jasho lao kukauka. Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo uliyoyasikia naweza nikathubutu kusema kwamba kazi zote hizi ni malezi ya wazazi wetu, mafunzo tunayopata kwenye madrasa zetu, na pia bila kuwasahau walimu wetu shuleni. Na ndio maana utamkuta Sister Adrosa yuko hapo anawakilisha walimu wangu, na leo pia shule yao tunataka tuwape dawati 50. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto kubwa inayotukumba kwa sasa ni maombi kwenye idara zote ni mengi mno, haswa kwa upande wa wagonjwa na elimu, sababu budget tulionayo sasa hivi haitoshelezi kwa maombi yote. Pili, tulianzisha ufadhili wa mradi huu umefadhiliwa na taasisi ya The Bilal Muslim Mission of Tanzania. Baada ya maelekezo na mafanikio, Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni madawati 348 ambayo yamefadhiliwa na familia mbili wazaliwa wa Mwanza wanaoishi Uingereza na Canada. Familia ya marehemu Mzee Jibi Damji ni familia maarufu hapa Mwanza na imekuwa ikifadhili mambo mengi haswa kwenye maeneo ya elimu, na siku za nyuma walijenga madarasa, vyoo, madawati huko Kibara mkoani ambako waliishi huko kama meneja wa jineri ya Kibara. Familia ya marehemu Andani ni familia iliyokuwa ikiishi Malampaka, ndio wajukuu wamefadhili madawati 200 kati ya madawati 348 ya za leo. Hivyo kwa heshima na taadhima tunakuomba madawati 50 ya leo ukabidhi kwa shule ya Holy Face Pre-Primary School, Jimbo Kuu la Katoliki la Dodoma, madawati 40, na madawati 40 tulikabidhi shule ya Bulale siku ya mbio ya Mwenge, na madawati 25 ya kukaa wanafunzi watatu watatu wakabidhiwe Madrasatul Fi Sabilillah ambayo ipo wilaya Ilemela kata ya Kiseke. Sheikh Hassan Yasin yuko hapo, atapokea kama kiongozi wa eneo lile, na wameahidi watakaa level seat na hawataruhusu kuchanganya jinsia mbili tofauti. Yaani uwezo wa dawati ni kubeba watu watatu, basi wakae watu watatu, na kwenye dawati wakae watu wa jinsia moja. Wahenga walisema umeelewa ishara inatosha. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali kutoka ngazi ya mtaa, ofisi zote za ustawi wa jamii, wilaya, kata, Hadi mkoani kwa ushirikiano mnaotupatia kutekeleza majukumu yetu kwa mujibu wa katiba yetu na sera za serikali. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa wafanyakazi wote wa The Desk and Chair Foundation na The Bilal Muslim Mission of Tanzania. Wamejitolea takriban wiki nzima kufanikisha hii hafla ya leo iweze kuwa na mafanikio makubwa. Shukrani za kipekee zinaenda kwa Nitetee Foundation, Dr. Flora Lauwo kwa ushirikiano na mwongozo kwenye shughuli zetu za kila siku na kila, yani mwaka mzima huwa tuko karibu na Dr. Flora. Kwa kweli amekuwa akitusaidia sana kupeleka taarifa zetu kwa walengwa. Huduma ya kijamii bila kuchagua, bila kubagua, tuko pamoja hivi, iwe dhiki iwe faraja. Kwako katika ujenzi wa taifa. Ni mimi ni Sibtain Meghji, mwakilishi wa Desk and Chair Foundation Tanzania.
Makofi makofi kwa wingi. MC wetu wa siku ya leo, ndugu mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya Nyamagana, mama yetu Amina, ndugu mkurugenzi wa Desk and Chair Foundation, ndugu Kaimu Dasi kutoka wilaya Nyamagana, Mheshimiwa diwani wa kata Nyamagana ambaye ni mwakilishi wa meya wa jiji la Mwanza, mkurugenzi wa Nitetee Foundation, viongozi wa dini na taasisi mbalimbali, maafisa elimu kata, wakuu wa shule, walimu wa sekondari na msingi, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Kwa majina yangu naitwa Peter Ndomondo, ni afisa elimu maalumu wa jiji la Mwanza kwa shule za msingi na sekondari. Nashukuru sana kwa ajili ya tukio hili ambalo ni tukio kubwa la ugawaji wa madawati 348 kwa ajili ya shule zetu za msingi na sekondari. Ninafahamu zaidi ya kwamba Desk and Chair Foundation wamefanya kazi kubwa sana katika halmashauri yetu ya jiji la Mwanza. Wamejenga madarasa mengi sana na yakiwemo madarasa ya watoto au wanafunzi wenye mahitaji maalum. Na ifahamike kwamba jiji la Mwanza lina shule nyingi sana za sekondari na shule za msingi, lakini kati ya shule hizo tunazo shule 16 zinazohudumia wanafunzi wenye mahitaji maalumu na kwa ulemavu tofauti tofauti. Na kati ya shule hizi tunazo shule jumuishi ambazo wanafunzi wa kawaida ambao wana ulemavu pamoja wanafunzi wenye ulemavu wanasoma pamoja. Na kwa tukio hili la leo, nashukuru sana jitihada za taasisi hii, na sisi kama halmashauri Mwanza Jiji tunashukuru kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Sisi sote na jamii nzima ya jiji la Mwanza ni mashahidi, tuliona kazi ambayo alifanya katika kuzindua darasa wakati wa Mwenge ulipopita katika wilaya Nyamagana. Hii tuna appreciate kwamba kazi zake ni kubwa za kusaidia jamii ya wanamwanza. Ndugu mgeni rasmi, ofisi ya halmashauri Mwanza Jiji tulipopokea barua ya kukabidhiwa madawati haya 348 na tulivyoshauriana na mkurugenzi pamoja na wakuu wa idara, tuliona ni vema sasa madawati haya ya kukaa mtu mmoja mmoja au mwanafunzi mmoja mmoja yaelekee kwenye shule zetu jumuishi, ambapo kuna shule ya sekondari ya Buhongwa, shule ya sekondari ya Mkolani, ambapo kuna wanafunzi wetu wenye ulemavu kwa aina tofauti tofauti. Lakini tukaona kwamba tupeleke pia kwenye shule zetu za msingi ambazo zina vitengo vya wanafunzi wenye ulemavu katika halmashauri ya Mwanza Jiji. Kwa hiyo tulipopata fursa tukasema kwamba watoto hawa kwa sababu baadhi ya thamani au thamani zao ni chache na tumepata hizi thamani ambazo ni 348, tuongeze ili tupunguze au tupunguze ile mahitaji yao, upungufu uliopo uweze kupungua, na kwa sasa tutakuwa na upungufu mdogo sana. Ndugu mgeni rasmi, mimi itoshe kusema kwamba ninakushukuru wewe kwa uwepo wako na kwa juhudi zako ambazo unazifanya za kuhakikisha kwamba halmashauri Mwanza Jiji inafanya vizuri katika maeneo yote.
Na kwa kuzingatia wanafunzi wenye mahitaji maalum nao wanapata haki zao za msingi za kupata elimu kama wanafunzi ambao hawana ulemavu. Ni shuhuda kwamba umepita kwenye shule zetu zote za sekondari na msingi, na pale ambapo uliona kuna vitu ambavyo haviendi sawa ulitoa ushauri, na hivi karibuni ulipita katika shule ya msingi Buhongwa ambapo niliona kazi zako, na kwa sasa ujenzi unaendelea wa bweni. Tunatarajia mwaka 2022 bweni lile la wanafunzi wenye ulemavu kwa shule za msingi litaanza kufanya kazi, na mwezi wa kwanza wanafunzi wenye ulemavu wataishi bwenini. Nashukuru sana ndugu mgeni rasmi kwa kazi nzuri, na mwisho niseme kwamba mfadhili wetu Desk and Chair Foundation, tunahitaji tena msaada pale ambapo tutakuwa na maombi yetu kwako uzidi kutusaidia. Nashukuru sana na Mungu awabariki sote.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yetu ya Nyamagana, afisa tarafa wetu Nyamagana,
Ile hoja kile kiwanja kimetolewa na babu yangu, tulikuwa tukiishi pale,
mwakilishi wa The Desk and Chair Foundation, afisa elimu kutoka jiji la Mwanza, dada yetu Flora Shehe na wengine wote mlioko hapa, lakini kwa ujumla wenu itifaki
alafu na ile ambayo iko karibu na nyuma za hoteli imejengwa na babu.
Lakini kama msikiti pia.
imezingatiwa, si rahisi kutaja kila mtu, lakini nitambue pia uwepo wa kaimu afisa mtendaji wa kata ya Nyamagana hapa tulipo.
Na msikiti wametoa viwanja vitatu ambayo inaingiza income msikitini pale, na ndio inahudumia mishahara na watu wenye matatizo, wajane na masomo pia watoto.
Naomba upunge kwa sababu alipitiwa kidogo, tuko kwenye eneo lako, lakini mratibu wetu wa kata ambapo hapa tulipo na wengine wote nyinyi mnatosha kwa niaba yao. Kazi yangu ni ndogo sana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kukukaribisha wewe, lakini leo na kofia mbili, namwakilisha mstahiki meya, lakini kama diwani wa Nyamagana. Kwa hiyo kama meya nitoe shukrani za dhati kwa Desk and Chair Foundation kwa kufanikisha swala hili, na sisi kama halmashauri, kama alivyosema afisa elimu, tumelipokea kwa mikono miwili. Lakini la pili ni kupongeze sana wewe, tangu umefika umekuwa karibu sana na wananchi. Mungu akubariki sana.
Amina. Asante.
Nimewahi kukushuhudia kwenye ziara mbalimbali kwetu, umekuja, tumepanda milimani, tumeshuka kwenye mabonde. Kwa kweli wananchi pia wakati ya Nyamagana wanakumbuka sana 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 siku uliyofika.
Amina.
Pongeze sana. Lakini kama diwani wa Nyamagana pia hapa tulipo, karibuni Nyamagana. Hapa mlipo ni sehemu ya kata ya Nyamagana, mimi ndio diwani, na mjisikie mko nyumbani mkipigwa upepo mzuri kutoka kanda ya ziwa hapa Ziwa Victoria. Kwa hiyo mjione kama mko nyumbani wala msipate shida. Lakini yote kwa yote niseme kwamba taasisi ya Desk and Chair Foundation, Bilal Muslim, zote Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ziko kwenye kata yangu ya Nyamagana. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa mstari wa mbele kusaidia jamii ya kata ya Nyamagana, wilaya ya Nyamagana, lakini kwa Tanzania kwa ujumla. Si rahisi kusema yote ameshayasema, lakini niseme tu Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa mnayofanya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nisianze kuongea sana, nimeambiwa kukaribisha. Kwa heshima na taazima naomba nikukaribishe sana. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Asante sana. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Endelea.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Naomba nianze kwanza ndugu yangu, kaka yangu Mr. Sabitan Megji ambaye ni mzaliwa wa Mwanza na ni mwakilishi wa taasisi wa Desk Chair and Foundation katika mkoa wetu wa Mwanza na ofisi yake iko wilaya Nyamagana, ambaye pia imesajiliwa Uingereza lakini pia imesajiliwa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wa Bilali Muslim Mission Tanzania Foundation ambayo ni taasisi ya dini ambayo ni mwenyekiti. Lakini na hivi karibuni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuteua kuwa mwenyekiti wa watu wenye ulemavu katika mkoa wetu wa Mwanza. Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Nyamagana ambaye pia ni mwakilishi wa mstahiki meya wa jiji letu la Mwanza, afisa tarafa wetu wa Nyamagana, Mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu ya Nyamagana, ndugu viongozi wote wa dini mlioko hapa, dini ya Roman Catholic, Mama Sister ambaye unamwakilisha baba askofu wetu wa hapa Mwanza, lakini na wa jimbo kuu la Dodoma, na viongozi wetu wa dini ya Kiislamu mkimwakilisha shehe mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza na viongozi mashehe wote na maulama katika wilaya yetu ya Nyamagana. Ndugu viongozi wote, kama mlivyotambulishwa, taasisi kwa maana ya watumishi wa Desk Chair Foundation na mashirika yasiyo ya kiserikali mlioko hapa, wageni waalikwa wote, kila mtu na nafasi yake, wakiwemo na viongozi mbalimbali wa mashirika mbalimbali, viongozi wa serikali na wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa kweli nasoma alama za nyakati, Mheshimiwa Mwenyekiti na mwakilishi wa taasisi hii, kwamba mmekaa muda mrefu, na nasoma alama za nyakati, jambo kubwa lililotuleta hapa tumeshalimaliza. Na kwa kuwa tumeshalimaliza, mimi nitaongea kwa kifupi. Siku niliyojiandaa kuongea kwa kirefu ni pale ambapo sisi serikali kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza na wilaya Nyamagana tutakapokuwa tukitoa tuzo maalum kwa taasisi hii. Naona nianze nayo kabla sijasahau. Kwa haya mlioyafanya ambayo si rahisi kuyataja hapa na tukayamaliza leo, na nikianza kuyaongea nitayarudia, nyinyi mnastahili tuzo. Kwa hiyo siku hiyo nitakapokuja kuleta tuzo yetu ya wilaya Nyamagana kama serikali na kwa niaba ya wananchi, ikiwa ni lengo la kutoa message kwa wale wote ambao wamekuwa wakitendewa mema, kusema neno la asante, siku hiyo nitaandaa hotuba ndefu, na siku hiyo itakuwa ni siku ya kujinasibu, siku ya kuwatambua, siku ya kutambua kazi njema ambayo mmekuifanya katika taifa letu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu muweza wa yote, aliyetukutanisha leo katika viwanja hivi vya Grand Hall kwa ajili ya kupokea madawati ambayo yameandaliwa na The Desk and Chair Foundation, ikiwa ni taasisi ambayo kwa kweli imekuwa ikifanya kazi nyingi ambayo umeeleza hapa. Kipekee nichukue nafasi hii kuishukuru sana taasisi hii kwa namna ambavyo mliona mbali. Mimi nianzie hapo kabisa, kwa sababu historia na kama ulivyotueleza kwenye hotuba imeonyesha nyinyi haya mnayoyafanya mnayafanya yakiwa na msingi wa kumwenzi kuwaenzi wazazi wenu. Maana wazazi ndio walioanza kwa kutoa wakfu katika mali zao. Kuna mali ambazo baba alizitoa zinamilikiwa na taasisi ya Roman Catholic, na kuna mali ambazo zinahudumiwa na serikali kwa maana ya maktaba, na kuna taasisi ambazo mmezitoa kwa ajili ya msikiti wetu wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo nyinyi watoto wake wanne ambao mnaishi Tanzania mmoja na watatu mnaishi Uingereza na wengine wako Marekani, mkaamua kuendeleza mambo mema waliofanya wazazi wetu. Nitumie fursa hii kuwapongezeni sana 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 kwa kuwaenzi wazazi wenu kufanya yale mema ambao waliokuwa wakifanya katika jamii. Naomba niwapongeze kabisa kwa sababu baadhi ya watoto, baadhi ya jamii huwa hatukumbuki kuwaenzi wazazi. Kwa kutumia hadhara ya leo, naomba nitoe wito kwa watoto wengine wenye mapenzi mema ya kuwaenzi wazazi wao, wawaenzi kwa vitendo kama nyinyi ambavyo mmefanya. Kwa sababu maelezo umeyatoa hapa kwamba ilikuwa ni historia, wazazi ndio walianza na nyinyi mkaamua kuanza mkiwa mmoja mmoja, baadaye mkawa wanne, lakini hamkuishia hapo, mkaamua kuanzisha taasisi, mkaisajili kule Uingereza na mkaamua kuja kuisajili hapa Tanzania. Kwa hiyo hii taasisi si kwamba tu mnawaenzi wazazi, ni taasisi ya kitaifa na kimataifa. Na kwetu sisi Nyamagana, kama alivyosema mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, ni taasisi ambayo imefanya mambo mengi sana Nyamagana. Nikianza kuyaeleza hapa tutalala hapa, na ndio maana nimesema tutaandaa siku yake, na sisi naomba nitamke rasmi kama serikali tumejiandaa kuwapa tuzo maalum. Niwashukuruni kwa kuendeleza mema waliofanya wazazi wenu, mkaamua kuanzisha taasisi, mkaamua kuisajili kwa mujibu wa sheria, na leo tunashuhudia mambo mema ambayo mmetuita hapa kwa ajili ya kutoa madawati kwa ajili ya shule yetu inayoendeshwa na Roman Catholic, na pia tunatoa kwa ajili ya taasisi ya dini ya Kiislamu, lakini pia mmetupa madawati zaidi ya 260 kwa ajili ya shule zetu za Nyamagana. Nitumie fursa hii kuwashukuruni, lakini nichukue nafasi hii kuwashukuruni kwa kunifanya mimi ndiwe mgeni rasmi katika hafla hii. Kusema ukweli, mlipoleta barua nashindwa kuitoa hapa, na mimi nilikuwa ninaandika nyingine.
Na nilikuwa najaribu kukokotoa mema mlioyafanya, nikawa nimewasiliana na ofisi ya Seketule, nilikuwa nimewasiliana na ofisi ya mkurugenzi, na mimi yale ambayo umeyafanya katika ofisi ya mkuu wa wilaya nilikuwa nimeandika hata katika taasisi mbalimbali. Nataka niseme hotuba ulionipa leo tayari umeshaniheshimisha, umeshanipa sasa jukumu kubwa, na ndio maana naelekea kwenda kusema tutoe tuzo. Ninawapongezeni sana kwa hafla ya leo na mkanifanya mimi niwe mgeni wa heshima nije kukabidhi madawati. Madawati ambayo kama ambavyo umesema katika utangulizi wako si changamoto tu ya Nyamagana, pia ni changamoto ya taifa la Tanzania. Imekuwa ni changamoto la Tanzania kwa sababu mwaka 2016 serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa rais wetu alidhamiria kuhakikisha kila mtoto anayefikisha umri wa kwenda shule anakwenda shule bila masharti yoyote. Kwa hiyo kutokana na mavuno ambayo tumeyavuna, kutokana kuwa na watoto wengi katika taifa letu na wilaya Nyamagana na mkoa wetu wa Mwanza, kumesababisha upungufu wa madawati kuwa ni wa kiwango cha hali ya juu. Napenda nichukue nafasi hii mimi kama kiongozi wa serikali kuishukuru hii taasisi kwa namna ambavyo mmejitoa tangu ambavyo mmeeleza, kama ambavyo risala imesema, kutoa vifaa mbalimbali, kujenga majengo, kufanya nini, na leo hapa tumeshiriki mkikabidhi madawati. Mmeamua kupeleka kwenye taasisi tena katika msingi ule ule wa kuwaenzi, na kama mlivyoeleza, mnafanya miradi bila kujali dini, bila kujali kabila, bila kujali rangi. Ambacho mimi nataka niweze kusema asanteni sana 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 sana. Na hapa naendelea kusema kama kiongozi wa serikali, Mungu ndiye atakayewalipa. Maana sisi kama serikali hatuna cha kuwalipa, kwa sababu hizi orodha, hii miradi ambayo mmekuwa mkitekeleza kama ambavyo umeiorodhesha hapa, kwa kweli ni ya kupigiwa mfano. Mmefanikiwa kufadhili madawati yasiyopungua 4,000 kwa kanda ya Ziwa, na leo hapa mmetukabidhi madawati zaidi ya 388. Ni jambo la kupongezwa, hongereni sana. Mmefanikiwa kufadhili ujenzi wa madarasa 12 katika shule tofauti tofauti hapa nchini. Kwenye wilaya Nyamagana peke yake ni shule nyingi, na kama alivyosema afisa elimu, wilaya Nyamagana peke yake mwaka jana tu, mwaka huu tu tumepokea, na mimi mwenyewe nilipokea darasa moja lenye kila kitu kwa ajili ya watoto wetu wenye mazingira maalum. Nani kama foundation? Nani kama Desk Chair Foundation? Hakuna. Naomba niwapongezeni sana na Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa. Hamkuishia hapo, mmeendelea kuwasaidia watoto, kusaidia wanafunzi zaidi ya 10,000 wa shule ya msingi na sekondari, kuwapeleka katika mahitaji yao ya msingi ya kielimu, kama vile mmewanunulia vitabu, mmewanunulia madaftari, rimu, kalkuleta, kompyuta na kadhalika na kadhalika kwa ajili ya watoto wetu. Hadi sasa mmeweza kufadhili zaidi ya watoto zaidi ya 300 kwa ajili ya elimu ya juu. Kwa kweli taasisi ya Desk Chair Foundation ni taasisi ya kuigwa, na nitumie fursa hii kuwaomba wengine wote wenye mapenzi mema waige taasisi hii. Kusema ukweli, taasisi hii imekuwa ni taasisi ya mfano. Maana baadhi ya taasisi huwa mimi nafuatilia matukio yao mengi. Wakati mwingine wanajikuta wanajielekeza kutoa elimu. Tena elimu ni katika kulipana posho. Lakini nyinyi mnafanya vitu vya kuacha alama. Mnakwenda kufanya vitu vya kuhudumia jamii moja kwa moja. Mmehudumia jamii kama taasisi, mnahudumia jamii moja moja. Kwa kweli nini, Desk Chair Foundation ni taasisi ambayo inapaswa kupigiwa mfano, na mimi kama mkuu wa wilaya ninaendelea kuwapongeza na Mungu awabariki sana. Nataka niseme kwamba bila kupoteza muda, nataka niseme kwamba kupitia hafla ya leo ambayo leo sisi tumeona mafanikio ambayo mmeeleza na haya mengi ambayo mmeeleza, niendelee kutoa wito kwa wengine wote wenye mapenzi mema, wenye taasisi zilizosajiliwa kwa mujibu wa sheria kama taasisi ya The Desk Chair Foundation iliyosajiliwa kwa mujibu wa sheria kwa muda mfupi tangu 2003. Unaona mambo ambayo mmeshafanya, hata mimi nimeshindwa kuyaorodhesha yote kwa sababu umeshaeleza na singependa kuyarudia. Na hapa mimi ninavyojua umezungumza kwa muhtasari tu, lakini ukienda kwenye hizo jamii ambazo wameguswa moja kwa moja, mfano leo unapotoa madawati anakwenda kukalia mtoto, tunaelewa maana ya mtoto kukaa katika dawati hilo bora, maana yake nini? Anakwenda kupata elimu iliyo bora, unakwenda kumuongezea ufaulu. Atakapofanikiwa akaendelea elimu ya juu, akafanikiwa akapata kazi, tayari ni matokeo chanya, na hapa taasisi inakuwa imetoa mchango mkubwa uliotukuka katika taifa letu. Mimi nitumie fursa hii, maana hapa ni shukrani tu kusema asante, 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 na Mwenyezi Mungu ndiye atakayewajalia.
Nachoweza kusema kabisa ni kwamba sisi serikali tumepokea na tumeendelea kupokea michango na hii ambayo mmekuwa mkitoa katika wilaya yetu na sio wilayani kwa ujumla, hata mkoa wetu wa Mwanza na taifa. Tutaendelea kuipokea na kuitunza kama ambavyo mmekuwa mkitaka, lakini tutaendelea kuipokea na kupeleka kule kwa walengwa kama ambavyo wanakusudia. Na kwa kuwa leo haya madawati nimeyakabidhi mimi, nataka nikuthibitishie mkurugenzi wa taasisi ambaye uko unawakilisha wenzako ambao wako nje ya nchi kwamba tutajitahidi kuyapokea madawati haya, na mimi nimeshaelekeza madawati yote uliyotupatia kwa wilaya Nyamagana yaende kwenye shule zenye mahitaji maalum, kwa sababu madawati haya yametengenezwa kwa kuzingatia watu wenye uhitaji. Ninachoweza kukuhakikishia yatakwenda tena yatafika salama, na mimi mwenyewe ndio nitakwenda kuyakabidhi, na nikuhakikishie kwamba nitahakikisha tunayatunza na kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu iliyo bora. Asante sana na Mungu awabariki sana. Ombi langu msiishie hapo. Kama ulivyosema, mkoa wetu wa Mwanza peke yake wilaya Nyamagana tuna upungufu wa madawati zaidi 17,000. Leo umetupa madawati zaidi ya 260. Ombi langu, taasisi ya The Desk Chair Foundation mmekuwa ni wadau wetu wakubwa. Tutakaporudi kuja kubisha hodi, msiache kufungua milango. Kama ulivyosema kwenye risala, wahitaji ni wengi, lakini nyumbani ni nyumbani. Tunakuomba usisite kutuunga mkono kadri mtakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu, ili changamoto ya madawati iweze kufikiwa. Kupitia mpango wa leo, pia natoa wito kuhamasisha jamii wenye mapenzi mema kama The Desk Chair Foundation kujitokeza pia kama walivyojitokeza leo. Mwisho kabisa, nimefurahi kusikia taasisi hii ni tofauti na taasisi zingine. Nilikuwa najaribu kukuuliza hapa, kumbe taasisi ya The Desk Chair Foundation hampati msamaha wa kodi. Nyinyi mmekuwa ni taasisi ambao hamtaki tena, hamtaki hata usumbufu, mmekuwa mkilipa kodi. Hongereni sana, hongereni sana. Naomba nitoe wito kwa taasisi zingine kuiga mfano wa taasisi kwa kulipa kodi katika taifa lao, ili mzunguko wa fedha usaidie tena kuleta matokeo chanya kwa wananchi wanaotuzunguka. Lakini ombi langu kwako na nitoe wito kwako pia kwenye taasisi, pale mtakapoona mmebanana, pengine kuna msaada mmeupata kupitia Uingereza, kupitia huko wapi, nchi yote mtakapopata, lakini wakati mwingine ulipaji wa kodi mmebanana, msisite kuja kwa serikali ili kwa pamoja tushirikiane, hii miradi inayokuja kwa ajili ya maendeleo ya watu iweze kutekelezwa kwa wakati na kutokuwa na vikwazo vya aina yoyote. Nitumie fursa hii kumalizia kuwashukuruni sana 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 kwa hotuba nzuri mlionipatia, kwa hii risala ambayo umenieleza, ambaye imeeleza mafanikio ambayo mmeyapata, ambayo mafanikio ni makubwa, nimesema siwezi kuyarudia tena kwa sababu umeshaeleza, lakini kipekee kwa niaba pia mkuu wa mkoa wetu wa Mwanza niwashukuru kwa dhati ambavyo taasisi ya The Chair Foundation mlivyoshirikiana na sisi wakati wa kupambana na janga la corona. Ni taasisi ambayo mlikuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha mnatupa vitakasa mikono, mnatupa vifaa vya kunawia, mnasaidia mpaka barakoa, na mkuishia hapo, mlifanya hata kazi nzuri ya kutoa mitungi kwa ajili ya kuokoa Watanzania. Asanteni sana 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 sana. Kupitia kwenu taasisi na taasisi zingine na hata jitihada za serikali zilisababisha na kuwezesha swala janga la corona kupungua. Hivi leo ninavyozungumza hali inaendelea kuwa imara, kwa sababu nyinyi taasisi yenu mlitusaidia watu kutakasa mikono, mlitusaidia hata katika elimu, mlitusaidia hata kutoa barakoa, mlisaidia hata kuleta mitungi ya gesi kwa ajili ya wananchi. Kwa kweli kama serikali, kama mkuu wa wilaya Nyamagana, mmetusaidia mengi, asanteni sana. Lakini nishukuru sana namna ambavyo mmetujengea miundombinu ya kupumzikia wagonjwa katika hospitali yetu ya Sekou Toure, katika hospitali yetu ya Nyamagana, kwa maana hospitali ya wilaya. Kusema ukweli, Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa. Ninasema nashindwa kuorodhesha kila moja kwa sababu mmefanya mengi sana. Siku tutakapokutana kwa ajili afra ya kuwapa tuzo maalum ya kutambua mchango mkubwa mnaotoa katika taifa, tutaandaa risala nzuri na njema kwa ajili ya kueleza mafanikio mlioyaleta katika taifa lenu, kwa sababu nyinyi taasisi mnashirikiana na serikali katika kuwaletea wananchi maendeleo. Asanteni sana, tuko tayari kwa ajili ya kushirikiana na kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo katika wilaya Nyamagana. Na mwisho kabisa ni Buhongwa Sekondari, tutawapa madawati kama ulivyonikabidhi 53. Pale Buhongwa tumepeleka kwa sababu pale wahitaji ni wengi na pale tuna kituo chetu cha watoto wenye mazingira maalum. Kama ambavyo afisa elimu umesikia anasema sasa hivi tunajenga bweni Kwa hiyo kutakuwa na watoto wengi watakuwa wanalala pale, tunataka na wenyewe wapate mazingira wezeshi kwa ajili ya kupata elimu iliyo bora. Madawati 53. Mkolani Sekondari, na pale kuna vijana ambao wanahitaji wenye mahitaji maalum, tutapeleka madawati 35. Nyamalongo shule ya msingi tutapeleka madawati 30, Nyegezi tutapeleka madawati 30, Mabatini tutapeleka madawati 30, na Igoma shule ya msingi tutapeleka madawati 30. Na hapa tulipo, maana si vema tupeleke kwingine alafu wenyeji wetu ambao tumeshirikiana nao waambulie patupu. Kapuli Point Secondary School tutawapelekea madawati 25. Baada ya maelezo hayo, asante sana. Mwenyezi Mungu awajalie. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote mlioshiriki na Mungu awabariki sana. Natamka rasmi nimeshakabidhi madawati. Naomba yafike kadiri mlivyopewa sister, na imani utayafikisha kwa uaminifu, na viongozi wa dini utafikisha kwa uaminifu, na yaliyobaki utafikisha kwa uaminifu, na tutaleta salamu za kushukuru.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa baba yetu, mlezi wetu, mwenyekiti wa The Desk and Chair Foundation, waheshimiwa viongozi wa serikali, waheshimiwa waandishi wa habari na wale wote ambao tumejumuika kwenye ghafla hii, itifaki imezingatiwa. Kwa majina yangu ninaitwa Dr. Flora Lauwo. Ninashukuru kupata nafasi hii kwa ajili ya kutoa shukrani kwa kile ambacho kimefanyika. Kipekee kabisa ninapenda kumshukuru na kuendelea kumpongeza mwenyekiti wa The Desk and Chair Foundation pamoja na ndugu zake ambao wako ghaibuni. Ameongea machache kati ya yale anayoyafanya ninayoyafahamu mimi, aliyoongea ni nusu, kwa sababu amekuwa akitusaidia sana sisi wenye vituo vya kulelea watoto, na mara nyingi tunakosa chakula, lakini tunapomwendea anafanya mara moja tunapata chakula, na ni gharama kubwa sana, kwa sababu kuna wakati kituo chetu cha Nitetee Foundation kinakuwa na zaidi ya watoto 30, lakini tunakosa chakula na tuhudumia chakula na kuni na kila kitu ikiwemo umeme na maji, na sio kituo chetu peke yake. Lakini pia ninapenda nimpongeze kwa kuweza kuwawekea sola baadhi ya kaya ambazo zinapita kwenye changamoto ya giza. Tumekuwa tukisikia mara nyingi nyumba zinaungua kwa ajili ya vibatari, watoto wanafanyiwa mambo ya ukatili kwa ajili ya vibatari, lakini sasa hivi tunajidaia yeye kwa sababu wale watoto wanafanya vizuri sana. Na amesema pia, kama mlimsikia, alisema anasaidia sana misiba, lakini amegusa zaidi kwenye misiba ya Waislamu. Amekuwa akisaidia sana sana misiba ya Kikristo pia, mpaka pale wanapouza majeneza wanamfahamu. Amekuwa akinunua majeneza na kutoa magari kusafirisha miili kwenda sehemu tofauti tofauti, misiba ambao ni Wakristo na Waislamu. Nakushukuru sana mheshimiwa. Nimefurahi ulivyogusia kipengele cha wale wanaokopeshwa bila uaminifu. Na mimi ni moja kati ya watu ambao nimekuwa nikiwapeleka watu wenye shida. Na yupo mmoja alikopeshwa gari na akawa anakusanya hela kama driver taxi. Ametokomea na hata kwenye simu hapatikani. Na mimi ndo nilimpeleka. Na amekuwa akisaidia vijana kwa njia hiyo, lakini vijana tunamdisappoint. Hatumrudishii ili aweze kutusaidia. Na kingine anasaidia wala hadai, lakini ule uaminifu tu tumekuwa tukiupoteza. Kwa hiyo wengi wanakosa kutokana na wale wachache ambao wanakuwa sio waaminifu. Mgeni rasmi amesema kwamba anatamani au atafanya jitihada kukutana nao na kuongea nao kirafiki. Na mimi nitakuwa pamoja na wewe mgeni rasmi. Naomba niseme asanteni sana. Asante sana mgeni rasmi, umeacha nafasi yako, umeshirikiana nasi. Wewe ni kiongozi mkubwa sana wa Nyamagana. Nasema Mungu akubariki na kazi iendelee. Wanawake tunaweza. Tupigieni makofi. Asante sana.
Inshallah, mimi naitwa Sheikh Hassan Yasini Mchondo, ni shekhe wa kata ya Kiseke, wilaya ya Ilemela, mkoa wa Mwanza, mtaa wa Nyabusaru. Dawati hizi ambazo tumekuja kuziomba ni kwa ajili ya watoto wa madrasa, watoto ambao muda mwingi wamekuwa wakikaa chini, na wanapokuwa watoto wanakaa chini na akili inakuwa iko chini. Kwa hiyo tukawa tumeleta maombi yetu hapa katika taasisi hii ya The Desk, na kwa sababu ya umuhimu Ya kuona elimu namna gani tunaweza tukuitengeneza, tukawa tumepata madawati ambayo ni madawati 25. Na malengo yetu ya madawati haya ni kuwaweka watoto kwanza watakuwa na sifa mbili. Sifa ya kwanza, mtoto kukaa juu ya dawati anaamini kwamba tayari amekuwa, kiwango chake cha elimu kimekuwa. Lakini hata kama mtoto alikuwa ni mtoro, kwa kuona wenzake wanakaa juu ya madawati, maana yake atahamasika kuja sasa madrasa. Kwa namna hiyo tutakuwa tumepata watoto ambao watakuwa na umuhimu wa kuendeleza elimu yao.
Hai, mimi naitwa David George na ni katibu wa mtandao wa mashirika yasiyo kwa serikali hapa Mwanza. Kwanza nina furaha kwa sababu mwanachama wangu amekabidhi hadhara hii dawati kwa ajili ya kutatua changamoto kwa watoto. Na hii ni jambo kubwa ambalo natamani kuwasisitiza sana wanachama wengine wa mtandao wa mashirika yasiyo kwa serikali kuhakikisha namna nzuri wanaweza kushirikiana katika kuhakikisha madawati yanapatikana. Leo ameanza na Mzee Sibtain na The Desk and Chair. Naamini sisi tuna mashirika zaidi ya 1000 ndani ya mkoa wa Mwanza. Tukiungana pamoja, tukakaa pamoja, tunaweza kutatua. Nimesikia leo kuna changamoto ya dawati zaidi ya 14,000 ambazo tunaweza kuamua kwa pamoja, vile vidogo tulivyo navyo tukaweza kuchangia. Lakini dawati hizi unazoziona hapa zinaweza kuwa na faida si ya leo tuna kesho pia, kwa sababu kama umesikia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anasema zinaenda kutumika kwa ajili ya watoto wenye ulemavu. Katika jamii yetu ya Kiafrika watoto wetu tumewasahau sana. Huwa tunaamini kuwapa mahitaji kama nguo na vitu vingine ndio mahitaji tosha. Lakini je, huko shuleni wanakaaje? Kama unakumbuka taasisi ya Desk and Chair imefanikiwa kujenga darasa kule Bulale, lakini imejenga darasa lingine pale hapa.
Wamekabidhi zaidi ya madarasa matatu.
Yes, nakumbuka la mwisho tulikuwa pamoja hapa maeneo ya Nyakato. Moja ya madarasa bora zaidi niliyowahi kuyashuhudia kwa upande wa masuala ya watu wenye ulemavu ni haya madarasa ambayo yanajengwa na taasisi ya The Desk and Chair. Na mimi nitoe wito tu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa waziri husika, lakini pia kwa waziri wa fedha. Tunao umuhimu sasa kwa sisi watu wa mashirika kukaa chini na serikali kuangalia namna nzuri ambavyo tunaweza tukapunguza hizi kodi kwenye masuala ya vitu vinavyoenda moja kwa moja kwa jamii. Nakumbuka zamani tulikuwa tunapata ile msamaha wa kodi. Natamani hata taasisi ya The Desk and Chair pamoja na kwamba inalipa sana kodi kwa serikali, lakini ingepata msamaha wa kodi ungeleta matokeo chanya, kwa sababu kile kinacholipwa serikalini kingekuja kutatua kwenye jamii. Naamini kwenye mkutano wetu na wa tarehe 29 na tarehe 30 pale Dodoma, moja ya kitu ambacho mimi kama mtendaji wa mashirika huku Mwanza nitaenda kukisema ni pamoja na hili swala la kodi. Na mwisho kabisa niendelee kusisitiza watu wa taasisi kama Nitetee Foundation na wengine. Najua watu wa Nitetee wamefocus zaidi na kuhakikisha watu wanapata afya, lakini wanapata mahitaji mbalimbali. Lakini sasa ni jukumu letu kupitia Nitetee TV pia tuwe na kakipindi kamoja kanaitwa Dawati Langu, ambako tunaweza tuwe tunakafanya kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunahamasisha uchangiaji wa madawati. Na mimi nitajitolea tu kuwa host wa hicho kipindi ili kuhakikisha kwamba haya madawati yanapatikana. Katika madawati 14,000 yanayotakiwa, naamini mimi na ninyi watu wa Nitetee Foundation tukiungana tunaweza kupata dawati angalau hata 1000, 2000 zinaweza kuwa na matokeo. Ni hayo, tunawashukuru sana.
Kweli. Amesema tuwe na kakipindi na yeye atakuwa ni mmoja ya hosti, lakini ameongea mambo mengi sana mazuri. Basi tukaongee na sister.
Majina yangu naitwa Sister Rosa Alphonse, nafanya utume katika Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma katika shule ya Holy Face Pre and Primary School. Kwa kweli na furaha sana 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 kwa kupewa haya madawati 50, maana bado tulikuwa tunaendelea na ujenzi wa madarasa, tulikuwa tunafikiria kwamba madawati tutayatoa wapi, lakini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tumeweza kupata msaada wa madawati haya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yatatusaidia na watoto wataweza kusoma vizuri sana.
Hongera sana. Na nikuulize swali sister, nyie mlifahamuje taasisi ya The Desk and Chair Foundation?
Kwa kweli tumefahamu hiyo taasisi hii kufuatana na huyu mwenyekiti
Taasisi Sipten Meg.
Septen Meji ambaye alisoma katika shule ya Nyakaoja enzi zile. Kwa hiyo wale masista ambao waliweza kumfundisha aliweza kujifunza kitu fulani kutokana na upendo wa hao masista. Ndio maana tulipoona kwamba tuna uhitaji wa madawati, tulipojua kwamba wanatoa misaada mbalimbali, tulipomuomba hakusita kutusaidia, na sio ile madawati tu, alishatengenezea na kisima cha maji. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru.
Basi Mwenyezi Mungu aendelee kumrudishia pale anapotoa.
Basi huyo ni sister ambaye na yeye amepata madawati, lakini pia anakwambia walichimbiwa na kisima cha maji, lakini chimbuko la wao kumfahamu Mzee Sibtain Meghji, mwenyekiti wa The Desk and Chair Foundation, alisoma kwenye shule za dini ya kupitia Roman Catholic hapa Mwanza zinazojulikana kama Nyakahoja Primary School. Basi tunawashukuru sana walimu wake ambao ni wa Nyakahoja, wameweza kutoa tunda ambalo linachanua na linaendelea kuchanua. Nitakwenda kuongea na mmoja kati ya wanafunzi ambao wamepita mikononi mwa Sibtain Meghji. Atatuambia amesoma kwa kupitia Sibtain Meghji, The Desk and Chair Foundation, mpaka amefika wapi kwa sasa. Tuongozane.
Na kwa majina naitwa Suleiman Rashid Mpuhu, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikichukua PhD ya elimu. Kwa kweli asante, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru, asante.
Hongera sana. Hebu tuambie, mwenyekiti wa The Desk and Chair Foundation alianza kukusaidia kuanzia lini?
Kwa kweli kwangu mimi sijui nizungumzeje, lakini historia ndefu sana. Nimeanza kuwa na mwenyekiti wa The Desk and Chair Foundation Mzee Sibtain Meghji tangu mwaka 2008 nilipoanza degree ya kwanza katika chuo kikuu cha St. Augustine University of Tanzania SAUT Mwanza. Kuanzia hapo kwa kweli alinisaidia kiasi cha kutosha mpaka nikamaliza degree yangu mwaka 2011.
Hongera mzee.
Asante, nashukuru sana. Lakini mzee hakuishia hapo. Mwaka 2015 pia nilirudi chuo kikuu cha SAUT pia kusoma masters ya utawala na maendeleo ya elimu ya juu kwa muda wa miaka miwili mpaka mwaka 2017, pia chini ya usaidizi wake wa 100%.
Hongera sana. Unamwahidi nini?
Nashukuru kwa kweli. Mungu kwanza ndio ataweza kumlipa. Mimi hata kama nirudishe kiasi ambacho yeye ameweza kunisaidia, sina uwezo kukirudisha kwa kweli. Kwa kweli ni kiasi kidogo sana. Kanifanya mimi maisha yangu mimi kubadilika mpaka level hii na hatua hii niliyofika. Kwa kweli ni yeye amefanya mengi sana juu yangu mimi.
Kabla hajaanza kukusaidia, wakati ndo anaanza, uliona kama ndoto zako zinazimika au uliona nini kabla hujakutana naye?
Kwanza mimi mbele yangu ilikuwa ni wingu mzito kwa sababu nimezaliwa katika familia ya kimaskini kijijini tu huko Kigoma, katika kijiji cha Pamila. Kwa hiyo nimekuwa ni mwanakijiji kwa muda mrefu. Kwa baada ya kupata fursa ya chuo kikuu cha SAUT, kimsingi kwa kweli nilikuwa sina hili wala lile, sina mbele wala nyuma, ila kupitia kwake ndoto zangu zimefunguka. Hakuishia hapo tu, mpaka leo naona bado niko naye, kwa kuwa naongea naye na uaminifu ni mkubwa. Bado kati ya level ya PhD pia ananisaidia 100%. Ada zote analipa yeye, huduma zote, accommodation fee, kila kitu anafanya yeye. Kimsingi kwa kweli namshukuru sana na Mungu atamlipa. Sina uwezo kwa mimi binafsi wa kumlipa kweli. Yeye namwahidi kwamba nitajituma, nitafanya kazi kwa bidii na kwa juhudi kamili kuweza kuitumikia taifa, familia pia na jamii kwa ujumla.
Kwa unatuahidi unaweza kuja kufanya kama yeye?
Bila shaka kwa kweli namuomba Mwenyezi Mungu kila siku, huo ndio moyo nilionao na Mungu anijalie niwe hivyo na nitakuwa.
Kuna vijana wenzio ambao wamekopeshwa na wameingia mitini. Hao unawaambiaje?
Kimsingi imekuwa ni jambo nimelisikia, limenihuzunisha sana. Na mimi kama nilikuwa ni miongoni mwao, nisingeonyesha sura yangu hapa mbele yake kama vile wenzangu ambavyo wamekimbia. Kimsingi niwahusie na kuwaeleza kwamba waje kwa mzee, ni mtu mwenye roho nzuri, ni msikivu, yani hana tatizo lolote. Hivyo anavyofanya wanaharibia vijana wengine. Kama sisi tunaosaidia tukikimbia tukizama mitini, tusirudishe hiyo fedha hata kidogo, au kuja tu hata kuzungumza naye kwa matatizo mbalimbali yanayotuhusu na kuhusu jamii, tutaharibia jamii yetu na vijana wetu wengine watakosa msaada. Kwa jamani wenzangu mimi wafike, na mimi niko hapa, sio kwamba fedha ambayo umenisaidia nimeshairudisha, hapana, lakini ule uaminifu wangu nakuja mbele yake kuzungumza naye na kujadiliana naye namna gani tufanye mambo yetu, imekuwa ni chachu ya mimi pia kuweza kusaidiwa na kuendelea. Kwa hatuna uwezo wa kumlipa jamani. Kwa watu wasiogope wala wasikimbie. Fedha hizo, msaada hiyo ambao ametusaidia inahitajika pia kwa ndugu zetu wengine walio wengi.
Shukran sana kaka, nimefurahi. Unasema unaitwa nani?
Naitwa Suleiman Rashid Mpuhu.
Suleiman Rashid, umetokea Kigoma moja.
Kigoma moja imetokea.
Unamfahamu Baba Upaga wewe?
Bila shaka, bila shaka.
Baba Upaga unamfahamu?
Bila shaka.
Unafahamu na watoto wake wewe?
Bila shaka.
Ukienda msalimie.
Asante, nitamsalimia.
Shukran sana. Basi huyu ni moja kati ya watu ambao wamesaidiwa na taasisi ya The Desk and Chair Foundation na mpaka hapa alipofikia anaendelea kusaidiwa na taasisi hiyo.
Kwa majina anaitwa Peter Ndomondo.
Mheshimiwa Peter
Ndomondo.
Ndomondo. Unajua ukitamka jina lako vibaya unaweza ukakosea ukatamka kitu kingine. Kwa hiyo ninakushukuru sana. Hebu niambie leo umejisikiaje kupata madawati haya kwa watoto wako ambao wako chini yako?
Kwa kweli kwa siku ya leo nina furaha na amani kubwa sana kwa ajili ya kupokea msaada mkubwa wa madawati mengi zaidi ya 300 ambayo leo tumeyapokea katika halmashauri ya Mwanza Jiji kwa ajili ya wanafunzi wetu wenye mahitaji maalumu kwa shule za msingi na sekondari.
Shukran sana, na tunaendelea kuiombea taasisi ya The Desk and Chair Foundation unafanya zaidi na zaidi.
Tunaiombea maombi mengi sana na tunaomba pia wasisite pale ambapo utaleta maombi yetu mengine, na wajue kwamba wanafunzi wenye mahitaji maalum wana changamoto nyingi sana.
Lakini wewe kama kiongozi wa wanafunzi ambao wana changamoto, Mwanza kuna taasisi nyingi sana na zinazofanya vizuri sana. Ulishawahi kufikiria labda ukutane na baadhi ya taasisi au ukutane nazo zote, ukutane nasi wote, halafu utuambie tuweze kufanya kama alivyofanya Cyprian Meghji, kitu ambacho amefanya leo? Madawati ni mengi amekabidhi, lakini vitu anavyofanya ni vikubwa sana. Ili tukutane basi tuangalie tunawezaje kumuunga mkono.
Ni kweli kwamba nishawahi kupanga namna ya kuweza kukutana na taasisi mbalimbali, na kuna kipindi tulifanya tamasha kubwa sana mwezi wa 4. Nilipata sapoti ya taasisi mbalimbali kama vile taasisi ya Mwaomi, taasisi ya Amani Girls Foundation na taasisi ya Maua Association na taasisi zingine ambazo hata sijazitaja mahali hapa.
Ndiyo.
Lakini pia kushirikiana na maafisa ustawi tumeshapanga mpango wetu kwa ajili ya kukutana nazo ili na wao pia waweze kufanya mambo makubwa kama aliyofanya Desk and Chair Foundation ili kuwasaidia watoto wetu wenye mahitaji maalum.
Nakushukuru sana kaka, Mungu akubariki. Basi kama ulivyomsikia amesema kuna taasisi nyingine pia ambazo zimekuwa zikimsaidia, lakini ukweli ambao haufichiki, hata umemsikia mgeni rasmi amesema taasisi hii inahitaji kupewa tuzo, na taasisi hii inafanya vitu vikubwa ambavyo hata ukianza kuvielezea kuanzia asubuhi mpaka jioni huwezi kumaliza. Basi mpaka hapo hatuna la ziada. Tuendelee na mengi mengine yanayofika mezani kwetu. Siku ya leo tulikuwa ndani ya viwanja vya Gandhi Hall hapa Mwanza, na tulikuwa na mgeni rasmi ambaye ni mama yetu, kiongozi wetu, mkuu wa wilaya ya Nyamagana. Shukrani nyingi kwake mama, ulipendeza.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.